Tuna majalada sita ya uchunguzi na jumla watuhumiwa 16 wanashikiliwa na kuhojiwa wakihusishwa na vitendo vya rushwa, na majalada hayo sita yanahusisha wagombea sita wa ubunge na wagombea watano wa udiwani. Sasa hatua za uchunguzi zilipofikia, ni vizuri tukauacha uchunguzi uendelee ili usije ukawa distorted ukaharibika, lakini uchunguzi utakapokamilika, hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kufahamisha mamlaka za vyama vyao, mamlaka za uteuzi za vyama vyao ili zichukue hatua. TAKUKURU mkoa wa Mwanza imeshinda kesi 18 kati ya kesi 21 zilizotolewa maamuzi, ambapo jumla ya washtakiwa 18 walitiwa hatiani. Katika kipindi hicho, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imepokea jumla ya taarifa 227 za malalamiko mbalimbali yakiwemo ya vitendo vya rushwa. Katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2020 imefanya ukaguzi wa miradi 14 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.3. Hata hivyo, mradi mmoja umekutwa na kasoro ambapo hatua iliyofikiwa ya utekelezaji wa mradi haiendani na thamani ya fedha iliyotumika. Hivyo uchunguzi kuhusiana na mradi huo umeanzishwa. Mradi huo ni wa ujenzi wa chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ya Misungwi wenye thamani ya shilingi milioni 56.